Afya ya mdomo imetajwa kuwa kiungo muhimu cha afya ya jumuiya kwa binadamu yeyote yule. Hospitali ya meno ya Kenswed kwa ushirikiano na kampuni ya Tepe kutoka Uswidi imetoa mchango wa dawa ya meno na miswaki kwa wanafunzi wa shule katika kaunti ya Kajiado kwa lengo la kuimarisha uhamasisho kuhusu umuhimu wa afya ya mdomo. Daktari wa meno wa jamii wa kituo cha Damaris Odulwa na daktari mkuu katika hospitali hiyo Jocelyn Mwangi walisema hospitali hiyo imejitolea kutoa huduma za afya ya mdomo kwa wakazi bila malipo. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Osupukomo Benson Nzioki alisifia mradi huo akisema wanafunzi wengi katika eneo hilo wanakabiliwa na matatizo ya afya ya mdomo.
In the body. You know that. It's so hard to break a tooth. And yet, when we get cavities, imagine the hardest thing we have in our mouth, even in our body, can be broken down by bacteria.
One of the things we are focusing on as a unit is structures we can put in place to prevent occurrence of these dental problems, especially among our students and even the rest of the children in the communities.